Kwa uzito wako wa kilo 96 na urefu wa sentimita 172, ina maana uzito wako, uwiano wa uzito na urefu ni umekuwa 32.4, kwa maana kwamba uko kwenye obesity class 1, kiriba tumbo daraja ya kwanza, ambapo kilo zimezidi ni 22.2, si ndio? Hizo kilo 22.2 zimezidi. Kwa hiyo kama wewe ili kuishi vizuri utakiwa uwe kati na kilo 55 hadi 74 ndio kilo ambazo kwako zitafaa na utajisikia. Kwa namna hiyo utakuwa umepunguza uwezekano wa kupata maradhi ya sukari, utakuwa umepunguza uwezekano wa kupata maradhi ya pressure, maradhi ya moyo. Kwa sababu uzito, kumbuka uzito mkubwa unaambatana na kisukari, ugonjwa wa kisukari na maradhi ya moyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na programu ambayo tuna programu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafuata mitindo sahihi ya maisha kwa kufanya mazoezi, lakini pia tuna programu ya kuelimisha watu juu ya lishe. Kwa hiyo hiyo program tuna group ya WhatsApp. Kwa group ya WhatsApp tunalipia shilingi 10,000 tu kwa mwezi, ambapo shilingi 10,000 kwa mwezi tayari unapata ushauri wa kitaalamu jinsi ya kufanya mazoezi hata ukiwa nyumbani au kuja kwenye gym yetu, na pia jinsi ya kula, kwa sababu uchawi hapa yuko popote. Uchawi ni namna unavyokula na namna unavyoishi mazoezi. Ni sawa tu, inawezekana. Tuna group tayari, kuna wataalamu wa lishe, kuna madaktari, kuna manesi. Tunatoa elimu kabisa ambayo namna ya kufanya jinsi, na tungependa kuweka kwenye kliniki, ina maana kila wiki unakuwa na nafasi ya kutembelea ofisini kwetu karibu na Sokwala hapo. Unakuja unapima uzito, tunaangalia pia maendeleo yako pressure, tunaangalia pia kiwezekana na sukari.
Hapa tupo katika wiki ya Kagera ambayo inafanyika katika viwanja vya Gymkhana katika jiji la Bukoba ndani ya manispaa ya Bukoba. Tupo na AJE-FARMS na hapa nimeweza kukutana na mkurugenzi wa kampuni ya AJE-FARMS. Kwanza ajitambulishe, anaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Mdashir Nur Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AJE-FARMS, ambapo kwa leo tunashiriki katika wiki ya uwekezaji mkoani Kagera.
Naam, katika wiki hii ya uwekezaji mkoani Kagera, kwako wewe kama AJE-FARMS inakunufaisha vipi?
Yeah. Hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi kwa sababu AJE-FARMS tunalima, tunafuga pia. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa, huduma za kusafisha mazao, tunasafisha mazao, tunatoa ushauri wa masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo mkoa wa Kagera ni mkoa ambao una fursa kede kede katika uwekezaji hasa upande wa kilimo. Na kwetu sisi ni fursa kubwa kukutana hasa na wafanyabiashara wengine, kujifunza kutoka kwa wafanyabiashara wengine, lakini pia ni fursa pia kutengeneza network, kutengeneza wigo wa masoko, kwa sababu wanakuja wawekezaji mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali wa mataifa mengine kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka Kenya, kutoka Uganda. Kwetu sisi itakuwa ni fursa kubwa sana kujitangaza na pia kutengeneza network nzuri na wafanyabiashara wengine ili tuweze kuuza pengine nchi jirani.
Na
Wiki ya katika uwekezaji mkoani Kagera tumeleta bidhaa nyingi sana na huduma zetu pia zipo hapa. Tumeleta bidhaa kama nanasi, tumeleta pia mchele grade 1, grade A na grade B. Tumeleta pia maharage ya njano, tumeleta pia pesheni, tumeleta karanga za miti ama kweme wanaita, tumeleta viazi vikuu, tumeleta bidhaa nyingi sana. Pia tuna huduma ya upimaji wa uzito na urefu. Tunaamini kwamba uwekezaji ama uchumi hauwezi kukua bila kuwa na afya njema. Tunaamini kwamba afya ni ndio mtaji. Kwa hiyo hapa utakuta kwenye meza nyingine tunapima pressure, tunapima uzito, tunapima urefu, lakini pia tunatafuta uwiano wa urefu na uzito na kisha kuangalia kama mtu amezidi uzito ama urefu. Kwa hiyo tunatoa ushauri pia wa lishe na mitindo ya maisha. Kwa hiyo tunaamini uchumi mzuri, yani uchumi kama wa nchi hauwezi kupanda bila kuwa na watu wenye afya njema.
tunajua changamoto, una changamoto zipi ambazo unazipitia binafsi?
Oh, kwa siku ya leo ama kwa siku ya leo bado siku ya leo ni siku ya sikukuu, siku ya Eid, ambapo watu sio wengi sana leo, kwa tukuweza kufanya biashara kubwa sana leo kwa sababu bado watu ni wachache. Lakini tunategemea labda kuanzia kesho tunategemea labda viwanja hivi vya Gymkhana Bukoba vitajaa watu. Kwa hiyo tutaweza kupata ile lengo letu ni kufanya biashara, lengo letu kufanya network, lengo letu kukutana na watu. Kwa hiyo pengine kuanzia kesho tutafanya vizuri zaidi, lakini kwa siku ya leo bado kumedorora na hatujaweza kufanya biashara kubwa kwa sababu bado idadi ya watu ni ndogo sana.
Umekutana na mwekezaji labda ambaye anatoka nje ya nchi, kitu cha kwanza ambacho unaweza ukamwambia wewe kama AJE-FARMS ama mkurugenzi wa AJE-FARMS ni nini?
Kwanza ni kwa mwekezaji ni kumwambia kwamba kwanza kampuni yetu ni kampuni ambayo inakaribisha wawekezaji, kwamba tunaweza tukalima, kama anaweza kuwekeza kwenye kampuni yetu ya kilimo Hii Aje Farms tukalima tukafuga, lakini pia tukipata mwekezaji mzuri ama mfanyabiashara mzuri kutoka nchi hizi ambazo wanatembelea leo, tunaweza pia ni fursa kubwa sana kuangalia namna ya kusafirisha bidhaa. Tunajua Tanzania ama Kagera imejaa fursa kede kede, kwa mfano kilimo, tutapata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunaweza kuzalisha bidhaa nyingi, iwe mahindi, iwe maharage, iwe mchele, iwe matunda mbalimbali, tukasafirisha na kupeleka nchi husika, na endapo tutafanya ule ubia.
Naam.
Uongozi wamefanya vizuri sana. Kwanza wabuni wameleta wazo zuri sana, wazo ambalo kwa miaka ya nyuma halikuwepo. Kwanza kukutanisha wafanyabiashara na wawekezaji na wananchi ambao ni wateja wetu, na kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana. Lakini pia kwa maandalizi kidogo kidogo naona kwa sababu ni mara ya kwanza, pengine tunahisi kama sisi ambao ni washiriki tunaona kama maandalizi kidogo ya dola hakufanya vizuri sana, kwa sababu mpaka jana mpaka leo hii bado watu wanapamba. Kwa hiyo kidogo maandalizi hayakwenda kwa spidi kama inavyotakiwa, lakini tunategemea labda pengine huko maandalizi ya wiki kama hii siku zijazo, labda maandalizi yatakuwa bora zaidi kuliko mwiki, kwa sababu tunategemea pengine ni mara ya kwanza, pengine ndio maana maandalizi ya kwanza.
Kwa hiyo ushauri wako kwao ni nini?
Yani kwa hapa ni kuboresha, ni kufanya maandalizi mapema zaidi, kwa sababu mpaka leo hivi watu bado wanapamba, wanatengeneza matenti bado. Ilitakiwa pengine iwe ishakamilika labda siku mbili zilizokwisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba waboreshe namna ya maandalizi kwa siku za mbeleni.
Naam, kwa kumalizia, kuna baadhi ya watu ambao wako nyumbani labda wanatazama video hii. Ni nini unachoambia ambao bado hawajaweza kujiri katika viwanja hivi vya Gymkhana kwa ajili ya wiki hii ya uwekezaji Kagera?
Watu wafike hapa viwanjani Gymkhana Bukoba, kwa sababu fursa haiwezi kukuta kitandani, fursa haikuti kitandani, fursa inakuta bado ukiwa unatembea, mtembea bure sio mkaa bure. Kwa hiyo waje watizame hapa, kuna fursa nyingi sana, unaweza kujifunza vitu vingi sana, usindikaji, mambo ya viwanda, zana za kilimo, biashara, kukutana na watu wapya na kujenga mawazo mapya katika biashara, kujiendeleza kiuchumi.
Naam, kuna mtu anakutazama kwa sasa, labda kwa mawasiliano anaweza akakupataje?
Kwa nambari za kwanza, sisi tulipo hapa Gymkhana tupo banda la halmashauri ya Bukoba vijijini. Banda la halmashauri ya Bukoba vijijini, viwanja vya Gymkhana. Lakini pia anaweza kutupigia simu kwa nambari 0757 757 968. Lakini pia tunapatikana kwenye Facebook kwa jina la Aje Farms, tunajulikana kama Aje Farms Official. Lakini pia tuko YouTube, ofisi ya tuko YouTube tunajulikana kama Aje Farms Official. Unaweza kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube Aje Farms na kuweza kuona video zetu nyingine nyingi. Lakini pia tuna nambari za WhatsApp, ndio group ya WhatsApp ambayo ni 0757 757 968 hivyo. Lakini pia tuna tovuti yetu ni www.ajefarms.com.
Asante sana.
Shukrani.